Tano.
Tatizo la umeme Rufiji, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni takriban mwaka mmoja sasa. Tunapata umeme kwa masaa 4 tu kwa siku. Na hali hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, imesababisha vijana wa pale Ikwiriri kufunga viwanda vyao vidogo vya furniture kwa kuwa umeme wakati mwingine unakuja usiku. Naomba kufahamu kauli ya serikali walioitoa kwamba nchi hii hakuna mgao wa umeme. Je, Rufiji si sehemu ya Tanzania? Hiyo ni moja. Lakini pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi hawa Rufiji hawana barabara hata robo kilomita, hawana maji, hawana hospitali, hata x-ray mashine hawana, japokuwa wilaya hii ni ya zamani sana. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kufahamu mchango wa Rufiji kwa pato la taifa ni asilimia 19 kutokana na hifadhi ya taifa pamoja na misitu. Naomba kufahamu, je, kwa nini serikali inawachonganisha wananchi wa jimbo la Rufiji na chama chao, Chama cha Mapinduzi?
Kwanza kabisa nampongeza sana Mheshimiwa Mchengerwa kwa maswali yake mazuri, lakini kwa jinsi anavyowakilisha wananchi wa Rufiji. Mheshimiwa Mchengerwa, hongera sana na wananchi wako na